Kijiji cha Mpui ni kikubwa, maji hayatoshi, ila bomba tunazo lakini hazitoshi.
Umeme hautoshi kijijini kwetu Mkunda.
Shida ya kivuko, eneo la Kivukoni, Madibira na Namonkabi, wananchi wanapata hadha. Nini ufumbuzi wake juu ya hilo?
Lakini nimepata taarifa kwamba TARURA hayupo. Nimepata taarifa watu wa maji hawapo. Na taasisi gani tena haipo? TANESCO haipo. Na hao ndio wanashughulika na changamoto za wananchi. Kwa hiyo nimeanza kwa masikitiko makubwa yanayotoka ndani ya moyo wangu. Tumekuja kuwatumikia wananchi, tumekuja kuwasikiliza wananchi juu ya kero zao na changamoto zao. Hawa wananchi watakachokizungumza hapa ndio dira yetu sisi ya kutoka na kwenda maofisini mwetu kushughulikia changamoto hizo. Jambo hili ni jambo ambalo limenisikitisha sana, ni jambo ambalo halijanifurahisha hata kidogo. Tunaamini tuko vizuri kati ya chama na serikali. Sijajua hata ametokea mdudu gani hapa katikati aliyesababisha jambo hili.
Serikali tunapotoa maelekezo chama kwamba wataalamu wawepo kwa ajili ya kujibu kero za wananchi, inaonekana hivi wakati sisi tupo, ina maana tukiwa tupo ni balaa. Hatuwezi kufanya kazi na nyinyi ambayo hamkiheshimu Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimewapa jukumu la kutuuzia duka letu. Inaonekana duka hili tunapata hasara sana, ndio maana muonekane. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi sitakubaliana na jambo hili.
Tuwaombe sana ndugu zangu wananchi, swala hili ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Sumbawanga amelichukua, na kesho wataalamu wa hizi taasisi wataambatana na Mheshimiwa Mneki kwa ajili ya kutoa majawabu kwenye hizi changamoto mlizoziwasilisha kwake.